Kijiji kizima kilimuita laana kwa sababu hakuna kitanda kilichoweza kustahimili nguvu zake. Hakuna mwanamke aliyeweza kumvumilia hata kwa sekunde moja tu. Zaidi ya wanawake 500 wa kijiji cha Odi walienda kujaribu kulala kwake usiku. Hakuna aliyestahimili, wote walikiambua usiku, hawakurudi tena. Unadhani hao wanawake wote 500 walikutana na nini? Karibu sana. Mimi ni Amani, msimulizi wako. Kama unapenda hadithi zenye mafunzo, mafumbo na ukweli wa maisha, hakikisha umesubscribe sasa hivi na ubonyeze like ili video hii iwafikie watu wengi zaidi. Sasa, tulia, usikose hata sekunde moja. Pia nikukumbushe, hii ni StoryYaKweli kabisa na ina mambo ya kikubwa ndani yake. Kulikuwa na kijiji kidogo kilichoitwa Odi. Kijiji hicho hakikuwa tofauti sana na vingine. Watu walifanya kazi zao, walisaidiana na waliishi maisha ya kawaida. Lakini ndani ya kijiji hicho kulikuwa na mtu mmoja ambaye maisha yake hayakuwa ya kawaida hata kidogo. Jina lake lilikuwa Kwame. Kwame alikuwa fundi chuma. Alikuwa na uwezo mkubwa sana. Mikono yake ilikuwa na nguvu ambayo haikuwa ya kawaida. Kila alichotengeneza kilikuwa bora kuliko cha mtu yeyote. Majembe yake yalidumu kwa miaka mingi. Mapanga yake yalikuwa makali sana. Watu kutoka vijiji vya mbali walikuja kumtafuta. Kwao, Kwame alikuwa msaada mkubwa. Lakini pamoja na uwezo wake wote, kulikuwa na jambo moja ambalo liliharibu maisha yake. Kwame hakuweza kuwa na mwanamke. Haikuwa kwa sababu hakutaka. Alitamani sana kuwa na mke. Alitamani kuwa na familia. Alitamani kuishi maisha ya kawaida kama wanaume wengine. Lakini kila alipojaribu, kitu kile kile kilitokea. Kitanda kilivunjika. Mara ya kwanza watu walicheka. Walidhani ni bahati mbaya tu. Lakini ilipotokea tena na tena na tena, hadithi zikaanza kusambaa. Watu wakaanza kusema Kwame si wa kawaida. Wengine wakasema ana laana. Wengine wakasema nguvu zake si za kawaida. Wanawake wakaanza kumwogopa. Hakuna aliyethubutu kukaa naye tena. Na polepole Kwame akajikuta yuko peke yake. Kila usiku alilala peke yake, na kila siku alijifanya kuwa na nguvu, lakini ndani yake alikuwa anavunjika taratibu. Swali: je, kweli alikuwa na laana au watu walikuwa hawajamuelewa?
Miaka ilipita, na kila mwaka ulioenda, upweke wa Kwame ulizidi kuwa mzito zaidi. Alijaribu kubadilika, alijaribu kuwa mwangalifu zaidi, alijaribu kupunguza nguvu zake, lakini haikusaidia. Alinunua vitanda vipya, vikavunjika. Alitengeneza vitanda vya mbao ngumu zaidi, vikavunjika. Hata siku moja alijaribu kuimarisha kitanda kwa chuma, lakini bado kilivunjika. Na hapo ndipo watu wakaanza kuamini kabisa, hili halikuwa jambo la kawaida. Kijiji kizima kilianza kumwona tofauti, si kama fundi tena, bali kama mtu wa kuogopwa. Watoto walipomuona walinyamaza, wanawake walimkwepa, na wanaume walimtumia kama mzaha. Usije ukawa kama Kwame, walicheka huku wakinywa pombe. Lakini hakuna aliyewahi kuona upande wake wa pili. Hakuna aliyewahi kuona maumivu yake. Kwa sababu ukweli ni huu: Kwame hakuwa mtu mbaya. Alikuwa mpole sana. Alizungumza kwa sauti ya chini na alijitahidi sana kutokuumiza mtu yoyote. Lakini maisha yake yalimfanya ajione kama tatizo. Na polepole alianza kujitenga na kila mtu. Aliishi pembeni ya kijiji, peke yake, mbali na kelele za watu, mbali na vicheko vya kejeli. Kila siku alifanya kazi yake, na kila jioni alikaa kimya. Hakuna aliyemtembelea, hakuna aliyemtafuta isipokuwa kwa kazi. Na nyuma ya nyumba yake kulikuwa na kitu kilichoongea zaidi kuliko maneno: rundo kubwa la mbao zilizovunjika, Mabaki ya vitanda vingi vilivyoshindwa kustahimili maisha yake. Hilo rundo lilikuwa kumbukumbu ya kila jaribio lake lililoshindwa. Lakini wakati kila mtu alimuona kama mzaha, kulikuwa na mtu mmoja kijijini aliyemuona tofauti. Mtu ambaye hakuona laana, mtu ambaye hakuona hatari, aliona kitu kingine kabisa. Jina lake lilikuwa Mama Esi. Alikuwa mzee sana. Watu wengi walimchukulia kawaida tu, lakini ukweli ni kwamba alikuwa anaelewa mambo ambayo wengine hawakuweza kuelewa. Alimchunguza Kwame kwa muda mrefu. Alimuona sokoni akisimama peke yake. Alimuona akitembea huku kichwa kikiwa chini. Alimuona akibeba uzito ambao haukuwa wa mwili bali wa moyo. Na siku moja jioni alifanya kitu ambacho kilishtua kijiji kizima. Alisimama, akachukua fimbo yake na akaanza kutembea kuelekea nyumba ya Kwame. Swali ni kwamba kwa nini mzee huyo hakuogopa? Na alikuwa anaenda kufanya nini usiku huo? Kama unataka kujua kinachoendelea, endelea kusikiliza, kwa sababu sehemu inayofuata ndiyo itaanza kubadilisha kila kitu.
Jioni ile, anga lilianza kubadilika rangi. Machweo yalipaka anga rangi ya machungwa na zambarau, na kijiji kikaanza kutulia. Lakini siku hiyo kulikuwa na jambo lisilo la kawaida. Mama Esi alikuwa anatembea polepole pole, hatua kwa hatua, akielekea sehemu ambayo hakuna mtu alipenda kwenda usiku: nyumba ya Kwame. Watu walimwona, walianza kunong'ona. Anakwenda wapi? Huyo ni mzee amepotea? Hapana, anaelekea kwa yule mtu. Na walipogundua kweli anaenda kwa Kwame, hofu ilianza kuenea, kwa sababu kila mtu alijua kitu kimoja: hakuna mtu aliyemtembelea Kwame usiku. Hakuna. Lakini Mama Esi aliendelea kutembea bila kusimama. Hatua zake zilikuwa polepole, lakini zilikuwa na uhakika. Alipofika karibu na nyumba ya Kwame, kulikuwa kimya kabisa. Kwame alikuwa nje akimalizia kazi yake ya siku. Moto wa forge ulikuwa bado unawaka taratibu. Alisikia sauti ya fimbo ikigonga chini. Tap, tap, tap. Aligeuka. Na alipomuona, alibaki kimya kwa mshangao. Hakuwahi kuona mtu akimjia jioni, na hasa si mzee kama yeye. Kwa sekunde chache hakujua aseme nini, lakini kwa heshima alisimama wima na kusema kwa sauti ya chini, "Karibu mama." Mama Esi hakujibu haraka. Alisimama mbele yake na akamwangalia moja kwa moja machoni. Hakukuwa na hofu kwenye macho yake, hakukuwa na mashaka. Alimwangalia Kwame kama mtu wa kawaida, sio kama kitu cha kuogopwa. Na hilo pekee lilimchanganya Kwame zaidi, kwa sababu alikuwa amezoea kitu kingine kabisa. Watu walimkwepa, watu walimwogopa, watu walimkimbia. Lakini huyu mzee alisimama mbele yake bila hata kurudi nyuma. Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, Kwame alihisi kitu tofauti. Sio hofu, sio aibu, bali mshangao. Mama Esi akasogea hatua moja mbele na kwa sauti tulivu sana akasema maneno ambayo yalibadilisha kila kitu. "Nimekuja kwa sababu yako." Kwame alishangaa zaidi. Hakuelewa. Hakuna aliyewahi kusema hivyo kwake. Hakuna aliyewahi kuja kwa ajili yake. Na hapo ndipo mazungumzo ya ajabu zaidi yalipoanza. Unadhani Mama Esi alimaanisha nini? Na kwa nini alisema amekuja kwa ajili yake? Endelea kufuatilia kwa sababu sehemu inayofuata ndiyo itaanza kufichua siri kubwa.
Kwame alisimama pale akiwa bado hajielewi. Maneno ya Mama Esi yalikuwa yanazunguka kichwani mwake. Nimekuja kwa sababu yako. Hakuwahi kusikia mtu akisema hivyo kwake. Kwa muda mrefu, watu walikuja kwake kwa kazi tu, Sio kwa ajili yake kama mtu. Alivuta pumzi polepole, kisha akauliza kwa heshima, "Unamaanisha nini mama?" Mama Esi hakujibu haraka. Alimtazama kwa utulivu, kama mtu anayejua kitu ambacho mwingine hajakigundua bado. Kisha akasema kwa sauti ya kawaida kabisa, "Nimesikia kuhusu tatizo lako." Kwame akaganda. Hilo ndilo neno alilolichukia zaidi. Tatizo. Alishusha macho chini. Aibu ilianza kupanda tena ndani yake. Alifikiri atachekwa. Alifikiri atadharauliwa kama wengine. Lakini Mama Esi hakubadilika hata kidogo. Aliendelea kusema kwa utulivu, "Nimesikia hakuna mwanamke anayekaa na wewe kwa sababu ya nguvu zako." Kimya kilitanda. Kwame hakujibu. Alikuwa amezoea kunyamaza. Alikuwa amezoea kubeba kila kitu peke yake. Lakini ndani yake maneno hayo yalimuumiza, kwa sababu yalikuwa ukweli. Mama Esi akasogea karibu kidogo, sio kwa hofu, bali kwa uhakika. Kisha akasema kitu ambacho hakikuwahi kusemwa na mtu yeyote. "Watu wote wanakosea kuhusu wewe." Kwame akainua kichwa polepole. Alimwangalia akiwa na mshangao. Hakuelewa. Kwa mara ya kwanza, mtu hakuwa asemi yeye ndiye tatizo, bali alikuwa anasema wengine ndio wanakosea. Mama Esi akaendelea, "Wewe si laana." Kwame alihisi kama muda umesimama. Maneno hayo yalikuwa tofauti kabisa na yale aliyoyasikia maisha yake yote. Alikuwa amezoea kusikia wewe ni tatizo, wewe si wa kawaida, wewe ni hatari. Lakini sasa mtu mmoja alikuwa anasema kinyume kabisa. Mama Esi akatazama nyuma, akaona lile rundo la mbao zilizovunjika. Kisha akamwangalia tena Kwame. Akasema polepole, "Tatizo si wewe. Tatizo ni vitu vilivyokuwa vinakuzunguka." Kwame alibaki kimya. Alijaribu kuelewa, lakini akili yake haikukubali haraka. Kwa sababu kwa miaka yote aliamini yeye ndiye mwenye kosa. Lakini sasa fikra mpya ilikuwa inaanza kuingia. Na hapo ndipo Mama Esi alisema maneno ya kushangaza zaidi. Maneno ambayo yalimfanya Kwame ashindwe hata kupumua vizuri. "Nataka nikuonyeshe kitu." Ni kitu gani ambacho mzee huyu alitaka kumwonyesha? Na kwa nini alikuwa na uhakika kiasi hicho? Endelea kufuatilia.
Kwame alisimama kimya, akimtazama Mama Esi kwa makini. Moyo wake ulikuwa unapiga kwa kasi, sio kwa hofu, bali kwa kitu ambacho hakuwa amekihisi kwa muda mrefu: tumaini. Kwa miaka mingi hakuwahi kufikiria kuwa kuna mtu angeweza kumwelewa, lakini sasa kulikuwa na uwezekano. Mama Esi akageuka polepole na kuanza kutembea kuelekea ndani ya nyumba yake. Hakumuuliza tena, hakumshawishi. Alitembea tu, kana kwamba alijua tayari atafuatwa. Kwame alisita kwa sekunde chache. Alitazama kijiji, kilikuwa kimya. Hakuna mtu aliyekuwa karibu. Lakini ndani yake kulikuwa na vita. Sehemu moja ya moyo wake ilimwambia, usiende, hii si kawaida. Lakini sehemu nyingine ilimwambia, hii ndiyo nafasi yako ya mwisho. Na polepole akaanza kutembea. Alifuata Mama Esi. Aliingia ndani ya nyumba yake. Ndani kulikuwa tofauti kabisa na alivyotarajia. Hakukuwa na vitu vingi. Hakukuwa na kelele. Kulikuwa na utulivu mkubwa. Harufu ya mimea na udongo ilijaa hewani. Ilikuwa kama sehemu ya kupumzika, sio sehemu ya kawaida ya kuishi. Mwanga wa taa ndogo
Ulitoa mwanga hafifu uliotosha kuona kila kitu kwa utulivu. Lakini kile kilichovuta macho ya Kwame kilikuwa katikati ya chumba. Hakukuwa na kitanda. Badala yake kulikuwa na kitu cha ajabu kabisa. Shimo kubwa lilikuwa limechimbwa ardhini, limezungukwa na mawe laini, na ndani yake kulikuwa na maji safi yanang'aa kwa mwanga wa taa. Kwame alisimama bila kusogea. Hakuelewa alichokuwa anaona. Hii haikuwa kawaida. Hii haikuwa kama kitu alichowahi kuona. Alimtazama Mama Esi, kisha akauliza kwa mshangao, "Hiki ni nini?" Mama Esi akatabasamu kidogo. Sio tabasamu la kawaida, bali la mtu anayejua kitu kikubwa sana. Kisha akasema kwa utulivu, "Hiki ndicho kitanda chako." Kwame alistuka. Kitanda? Hakuelewa kabisa. Kwa maisha yake yote, kitanda kilimaanisha mbao, kitu kigumu, kitu kinachovunjika. Lakini hiki hakikuwa hivyo. Kilikuwa tofauti kabisa. Na hapo ndipo alianza kugundua, pengine tatizo halikuwa yeye. Swali ni hili: kwa nini Mama Esi aliita maji kitanga? Na hii itabadilisha nini kwenye maisha ya Kwame? Endelea kufuatilia. Na ukumbuke, hizo ni lugha za kikubwa tu.
Kwame alisimama pale, akiwa bado anatazama lile shimo la maji. Akili yake ilikuwa imejaa maswali. Kitanda cha maji? Hakuelewa. Kwa maisha yake yote, kitanda kilikuwa kitu kigumu, kitu kinachoshikilia uzito, kitu ambacho kinaweza kuvunjika. Lakini hiki hakikuwa hivyo. Mama Esi akasogea karibu na lile shimo. Akainama polepole, kisha akagusa maji kwa mkono wake. Maji yakatikisika taratibu, yakatoa mawimbi madogo yaliyong'aa kwa mwanga wa taa. Kisha akasema kwa sauti tulivu, "Kwa muda mrefu umejaribu kutumia vitu visivyokufaa." Kwame alimsikiliza kwa makini, hakukatiza. Mama Esi akaendelea, "Umejaribu kulala kwenye vitu vinavyopambana na nguvu zako, na kila mara vinavunjika." Kwame alimeza mate polepole. Hiyo ilikuwa kweli, lakini bado hakujua anataka kusema nini hasa. Mama Esi akainua mkono wake kutoka kwenye maji, kisha akasema, "Lakini maji hayapambani na nguvu." Kwame alikaza macho kidogo. Alianza kuelewa kidogo. Mama Esi akaendelea polepole, "Ukipiga maji hayavunjiki, ukiyasukuma yanakubali, lakini bado yanabaki salama." Kimya kilitanda ndani ya chumba. Maneno hayo yalikuwa yanaanza kuingia ndani ya moyo wa Kwame. Kwa mara ya kwanza alikuwa anasikia kitu tofauti kabisa. Hakuna aliyewahi kumwelezea hali yake kwa njia hiyo. Wote walimwambia, wewe ni tatizo. Lakini huyu mzee alikuwa anasema, tatizo ni namna ulivyokuwa unaishi. Mama Esi akageuka kumtazama moja kwa moja. Kisha akasema kwa uzito, "Wewe si dhaifu, wewe si laana." Kwame alihisi kitu kikibadilika ndani yake. Polepole, imani aliyokuwa nayo juu yake ilianza kuyumba. Mama Esi akaongeza, "Wewe ni mkubwa kuliko vitu ulivyokuwa unajaribu kuishi navyo." Maneno hayo yalimpiga Kwame moja kwa moja moyoni, kwa sababu ndani kabisa alihisi kama ni kweli. Kwa miaka mingi alikuwa akijaribu kujipunguza, kujificha, kujizuia, lakini sasa mtu alikuwa anamwambia, huna haja ya kujipunguza, unahitaji mazingira yanayokufaa. Kwame alitazama tena yale maji. Sasa hakuyaona kama kitu cha ajabu, alianza kuyaona kama jibu. Na hapo ndipo Mama Esi alisema kitu kingine, kitu kilichomfanya moyo wake uanze kupiga kwa nguvu zaidi. Usiku wa leo utajifunza ukweli wako. Swali ni hili: je, Kwame atakubali au bado ataogopa kile alichokuwa anakihofia maisha yake yote?
Kwame alisimama kimya, akiyatazama yale maji kwa makini.
Maneno ya Mama Esi yalikuwa bado yanazunguka kichwani mwake. Usiku wa leo utajifunza ukweli wako. Moyo wake ulianza kupiga kwa kasi. Kwa miaka mingi aliogopa kitu kimoja tu: kuleta maumivu, kuvunja, kuharibu. Na kila mara alipojaribu, ndicho kilichotokea. Sasa alikuwa amesimama mbele ya kitu kipya kabisa, kitu ambacho hakukielewa, lakini kilionekana kuwa na jibu. Alimeza mate polepole. Ndani yake kulikuwa na vita. Sehemu moja ya moyo wake ilisema, usijaribu tena, utaharibu kama kawaida. Lakini sehemu nyingine ilimwambia, hii ni tofauti. Kwa sababu kwa mara ya kwanza hakukuwa na hofu mbele yake. Mama Esi alikuwa amesimama pale bila hata dalili ya kuogopa. Na hilo lilimpa nguvu, kwa sababu kama yeye haogopi, labda kweli kuna kitu ambacho hajakielewa. Mama Esi akasogea karibu zaidi. Sauti yake ilikuwa tulivu, lakini yenye uhakika. Huna haja ya kuogopa. Kwame akainua macho yake polepole. Hakujibu, lakini alikuwa anasikiliza kila neno. Mama Esi akaendelea. Kwa muda mrefu umeishi kwa hofu ya wewe mwenyewe, lakini leo utaacha hiyo hofu. Kwame alihisi pumzi yake kuwa nzito. Hakuwahi kusikia mtu akimwambia hivyo. Hakuwahi kusikia mtu akimpa ruhusa ya kuwa alivyo. Polepole alianza kusogea karibu na lile shimo la maji. Hatua moja, kisha nyingine. Alisimama pembeni yake, akatazama ndani. Maji yalikuwa tulivu. Hakukuwa na haraka, hakukuwa na shinikizo. Kwa mara ya kwanza, hakuhisi kama kuna kitu kinachopaswa kupingwa. Mama Esi akasema kwa sauti ya chini, jaribu. Neno hilo lilikuwa rahisi, lakini lilikuwa na uzito mkubwa sana. Kwame alifumba macho kwa sekunde chache. Alikumbuka kila kitu, kila kushindwa, kila aibu, kila mtu aliyemkimbia. Kisha akapumua kwa nguvu na taratibu akaweka mguu wake ndani ya maji. Baridi ya maji ilimgusa, na hapo hapo alijua kitu kimebadilika. Hakukuwa na kuvunjika, hakukuwa na kelele, hakukuwa na hofu. Kulikuwa na utulivu, na hilo lilimchanganya zaidi kuliko kitu chochote, kwa sababu kwa mara ya kwanza nguvu zake hazikusababisha uharibifu, zilikutana na kitu kilichozikubali.
Kwame alisimama ndani ya maji akiwa hajisogei. Alitazama chini, akaona mawimbi madogo yakitengenezwa na mwili wake. Hakukuwa na sauti ya kuvunjika, hakukuwa na hofu, hakukuwa na maumivu. Kulikuwa na kitu kimoja tu, utulivu. Moyo wake ulianza kupungua kasi. Kwa miaka mingi alikuwa amezoea kelele, kelele za mbao kuvunjika, kelele za watu kukimbia, kelele za aibu. Lakini sasa kulikuwa na kimya cha amani. Mama Esi alimsogelea polepole, bila haraka, bila hofu. Alisimama karibu naye ndani ya yale maji, na bado hakukuwa na kitu kilichovunjika. Kwame alishangaa. Kwa mara ya kwanza hakujizuia. Hakujaribu kupunguza nguvu zake. Hakujaribu kujibana. Alisimama tu kama alivyo, na bado kila kitu kilikuwa sawa. Mama Esi akaweka mkono wake juu ya kifua chake kwa utulivu mkubwa, kisha akasema kwa sauti ya chini, "Unaona sasa?" Kwame hakujibu kwa maneno, lakini macho yake yalionyesha kila kitu. Alikuwa anaelewa. Polepole alianza kujiachilia. Alilegeza mwili wake, akaruhusu uzito wake uende kwenye maji, na maji yakamshikilia. Hayakuvunjika, hayakupinga, yalikubali. Kwa mara ya kwanza maishani mwake, nguvu zake hazikuwa adui, zilikuwa sehemu ya kitu kinachofanya kazi. Kwame alifumba macho yake polepole, akavuta pumzi ndefu, na hapo ndipo kitu kikubwa kilitokea.
Alichilia kabisa hofu yake. Hofu aliyobeba kwa miaka yote ikaanza kuyeyuka. Kama maji yanavyobadilika taratibu, ndivyo moyo wake ulivyobadilika. Hakujiona tena kama tatizo. Hakujiona tena kama laana. Alianza kujiona tofauti, kama mtu ambaye hakukosea, bali alikuwa hajapata mazingira sahihi. Mama Esi akasema kwa upole, "Ukweli wako haujawahi kuwa mbaya. Ulikuwa tu haujaeleweka." Maneno hayo yalimfikia moja kwa moja moyoni. Na hapo Kwame alitambua kitu kikubwa sana. Sio kila kitu kinahitaji kupingwa. Baadhi ya vitu vinahitaji kukubaliwa. Na alipofungua macho yake, hakuwa yule mtu wa zamani tena. Alikuwa mtu mpya. Je, kijiji kitaelewa mabadiliko haya au kitaendelea kumuona kama laana?
Asubuhi ilipofika, mwanga wa jua ulianza kuingia taratibu ndani ya kijiji cha Odi. Kwame hakuwa yule wa jana. Ndani yake kulikuwa na utulivu ambao hakuwahi kuuhisi kabla. Kwa miaka mingi alihisi kama anapambana na maisha, lakini sasa alikuwa anahisi kama anaelewa maisha. Hakukuwa na hofu tena, hakukuwa na mashaka. Alijua kitu kimoja tu: alikuwa hajawahi kuwa tatizo. Mama Esi pia alikuwa kimya, hakusema mengi, kwa sababu alijua kile kilichotokea kimebadilisha kila kitu. Nje, kijiji kilikuwa kimeanza kuamka. Lakini siku hiyo kulikuwa na jambo lililosambaa haraka sana. Habari. Habari kwamba Mama Esi alikuwa ameenda kwa Kwame usiku. Na kama kawaida ya watu, hadithi zikaanza kuongezwa. Wengine walisema ni wazimu. Wengine walisema ni aibu. Wengine walicheka. Lakini wote walikuwa na kitu kimoja: udadisi. Watu walitaka kujua ni nini kilitokea. Walipoanza kumuona Kwame siku hiyo, walishangaa kwa sababu kulikuwa na kitu tofauti. Kwame hakushusha kichwa, hakujificha, hakukimbia. Alitembea kwa utulivu, akiwa wima. Kwa mara ya kwanza alionekana kama mtu ambaye anajijua. Na hilo lilifanya watu washindwe kuelewa, kwa sababu walikuwa wamezoea kumuona tofauti. Mtu wa aibu, mtu wa kujificha, mtu wa kuogopa. Lakini sasa waliona mtu mwingine kabisa, mtu mwenye amani. Na hapo ndipo maswali yakaanza. Ni nini kimetokea? Kwa nini amechange hivyo? Lakini hakuna aliyepata jibu, kwa sababu ukweli haukuwa wa kuambiwa tu, ulikuwa wa kueleweka. Mama Esi alisimama mbele ya watu, akatizama kijiji kizima, kisha akasema kwa utulivu, "Mnacheka kitu ambacho hamukielewi." Kimya kilitanda. Hakuna aliyethubutu kujibu. Mama Esi akaendelea, "Mmemuita laana, lakini hamjawahi kujaribu kumwelewa." Na hapo ndipo watu walianza kufikiria upya. Kwa mara ya kwanza walimwangalia Kwame kama mtu, sio tatizo, sio laana, bali mtu.
Baada ya siku ile, kitu kilianza kubadilika polepole ndani ya kijiji cha Odie. Sio kila mtu alielewa mara moja. Sio kila mtu alikubali haraka. Lakini kulikuwa na jambo ambalo halikuweza kufichwa. Kwame hakuwa yule mtu wa zamani tena. Alitembea akiwa na uhakika, aliongea bila aibu. Na kwa mara ya kwanza alionekana kama mtu ambaye anajikubali. Na hilo liliwafanya watu waanze kufikiria, kwa sababu walikuwa wamezoea kumuona tofauti. Lakini sasa waliona kitu kingine, ujasiri. Na polepole Mtazamo wa kijiji ukaanza kubadilika. Watu walianza kujiuliza, je, tulikuwa tumekosea? Je, tulimhukumu bila kumwelewa? Na majibu yalianza kuja kimya kimya. Mama Esi hakusema mengi tena. Alirudi kwenye maisha yake ya kawaida. Lakini maneno yake yaliendelea kuishi ndani ya watu. Kwame aliendelea na kazi yake, lakini sasa hakuwa anafanya kazi kama mtu anayejificha. Alifanya kazi kama mtu anayejua thamani yake. Na jambo la kushangaza zaidi, hakukuwa tena na hadithi za kuvunjika, kwa sababu sasa alikuwa ameacha kupambana na yeye mwenyewe. Alikuwa amejifunza kitu muhimu sana. Sio kila nguvu ni ya kupunguzwa. Baadhi ya nguvu zinahitaji kueleweka. Sio kila mtu ni tatizo. Wengine hawajapata tu sehemu inayowafaa. Na hilo ndilo lilikuwa somo kubwa zaidi. Kijiji kilijifunza kwamba si kila kitu kisichoeleweka ni laana. Wakati mwingine ni nguvu ambayo haijapata nafasi sahihi. Na Kwame hatimaye alipata amani. Na sasa swali ni hili. Je, wewe je? Kuna sehemu ya maisha yako ambayo umeiona kama tatizo, lakini labda ni nguvu ambayo haijapata nafasi sahihi? Kama umejifunza kitu kutoka kwenye hadithi hii, hakikisha umelike video hii na usubscribe kwa hadithi zaidi kama hii. Na usisahau kushare kwa sababu hujui ni nani anahitaji kusikia ujumbe huu leo. Mimi ni Amani, msimulizi wako. Na hii ni hadithi ambayo imekufundisha kitu kikubwa kama ulikuwa makini kuisikiliza.